Matukha manji niwibisa musilima iwe ndelo papa wanje akhulanganga amba khuyola nyola buwonia iwe akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga, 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 Yesu akhulanganga. Okanakananga mumaparo mbuno chakire hena Yesu no mulindi wa bosi amba khuyola nyola khusosa akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga, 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 Yesu akhulanganga. Abandu bose makhono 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 khu Yesu. Abamama ebikalakala ebyosibala bibiranga, ebilayi byosi bibiranga. Yesu nolwanda lwa toto ombokha khu Yesu orakwata. Ise ndatinyilila mu mwami toto ndatinyilila mu Yesu. Ndaombokha khulwanda olutinyu siritsanga kata olutseka. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga, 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 Yesu akhulanganga. Amba, amba, amba mwesi ambe lilienye tawe amba khu Yesu we toto chinjukha tawe khusambe toto mulembe amasele kosi ndelo khusambe haya haya baganga tawe mama mbe mwesi we emisala chenywe chosi ndelo khusambe niwenye khuwonia amba khu Yesu wanje niwenye mulembe niwenye khusosa mama yo abana mwesi ambe abapapa abamama yo solo lisala aiya lisala lisala lirelo buwonia toto khusale khwesi khulekhe binyenye amama chinjokha chefwe chosi khusambe ndelo lisala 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 lirelo mulembe lisala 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 masele kosi ndelo khusambe toto lisala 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 lya toto liyoningia mama amakhono khu Yesu lisala lirelo buwonia elisala toto khusale toto khusale elisala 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 lisala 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 lya toto lisala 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 khusale khumwami wefwe lirero mulembe lisala lya toto khusale khu Yesu we lisala lisala lirero mulembe lisala akhulanganga Yesu akhulanganga wachendeleyala matukha manji niwibisa musilima iwe ndelo papa wanje akhulanganga amba khuyola nyola buwonia iwe akhulanganga, akhulanganga, Yesu Sosa akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga, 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 Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Wachendeleyala matukha manji niwibisa musilima iwe ndelo papa wanje akhulanganga amba khuyola nyola buwonia iwe akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Okanakananga mumaparo mbuno chakire hena Yesu nomulindi wa bosi amba khuyola nyola khusosa akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Abandu bose makhono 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 khu Yesu. Abamama ebikalakala ebyosibala bibiranga, ebilayi byosi bibiranga. Yesu nolwanda lwa toto ombokha khu Yesu orakwata. Ise ndatinyilila mu mwami toto ndatinyilila mu Yesu. Ndaombokha khulwanda olutinyu siritsanga kata olutseka. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Amba, amba, amba mwesi ambe lilyene tawe amba khu Yesu we toto chinjukha tawe khusambe toto mulembe amasele kosi ndelo khusambe haya haya baganga tawe mama mbe mwesi we emisala chenywe chosi ndelo khusambe niwenye khuwonia amba khu Yesu wanje. Oh, niwenye mulembe niwenye khusosa mama yo abana mwesi ambe.
Love upon each and every one of us. Thank you for this great day, the day that you have made for us to worship you and rejoice in it. Thank you because of this celebration that you made. This day I do commit it into your hands. Lord, bless each and every one of us as we celebrate the marriage of our brethren Alex and Pamela. Lord, we thank you. Thank you for everyone who has come from far places to this celebration. I commit each session ahead of us unto your able hands. We praise you and we honor you. Thank you for the rains. The rains are yours, and we are also your children. Thank you for the blessings and the showers that you have released upon this land. This function is blessed by you.
And we do glorify you, we worship you, and in the mighty name of Jesus we do pray and believe.
Nikaribishe host wetu. Our host, karibu sana. Our host, karibu sana. DJ weka muziki our host anapokuja.
Uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani?
Wageni wetu kutoka Nairobi, kanisa la Mfinyanzi, watu Kwika, Basakali na majirani wote, hamjamboni. Mungu ni mwema kila wakati. Asanteni. Kwa majina naitwa Masika. Kwa hii boma tuko vijana 7 na wasichana 10. Na kwa sasa nitachukua fursa hii kabla niwaite, tuko wachache hapa. Sisi ukoo ya Basakali tuko na baba zetu. Sidhani kama kukaa kwa hapa. Iko baba.
Wageni waheshimiwa na wageni wote, hamjambo. Majina naitwa Daria Situma, mimi ni kifungua mimba, wote wananifuata, wako behind me watu 16. Asante Koleta, nimeshukuru. Thank you.
Hamjambo wageni wote. Kwa majina naitwa Pius Ndamwe. Mimi ni kijana namba 3. Asante.
God is good and all the time. Kanisa la Mfinyanzi, wageni kwa jumla, Mungu ni mwema na kila wakati. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Nachukua nafasi hii, mimi naitwa Steven Situma, mimi ndio kijana wa mwisho, niko kwa goal namba 11 huko nyuma, kuwaambia karibu sana katika ukoo wetu na katika familia yetu hii, ujisikie nyumbani.
Mimi nataka tu kale. Wageni wote nawakaribisha. Hamjambo. Kwa majina naitwa Janet Nafula. Mimi msichana namba 3. Mhubiri ananifuata nyuma. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Wageni wote wenye wametoka Nairobi, masista zangu na brada zangu na wageni wote nawakaribisha. Kwa majina najulikana kama Margaret Situma, mimi ndio nafuata Pastor Pamela Situma. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Victoria Situma, kwangu ni Mumia. Very soon pia tuta dance dance. Na mbarikiwe.
Na kila wakati. Mimi kwa majina naitwa Florence Tuma, mimi ndiye msichana mkubwa wa boma hii.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Mimi kwa majina naitwa Josephine Ndamwe, mke wa Pius Ndamwe.
Wageni wetu waheshimiwa na wageni kwa jumla, mjambo. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Ann Masika. Huyu ndiye bwanangu. Nasema karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wageni ambao wametoka Nairobi kwa ajili ya shemeji tunawakaribisha sana. Majina yangu ni Margaret.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninashindwa jambo la kuanza nalo kusema. Haya ni mambo mazuri ambayo yastahili sisi kama wanadamu tukaweze kuyafanya. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ningependa kumshukuru huyu Mungu kwa sababu ameiandaa siku hii ikaweze kufanana jinsi ilivyo. Jambo la pili, ningependa kushukuru ukoo wa Basakali pamoja na ukoo wa Batu Kwika pamoja na kanisa nzima ikiongozwa na apostle wetu ambaye nimeshakutana, tumekaa naye kule nyumbani Luya, tumefanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Kanisa hili moyo wangu walitamani.
Kanisa hili moyo wangu walitamani. Mchungaji, hata ukae kule Kitale, ninakuomba siku moja ukaweze kulipanda kule Luhya. Mimi nikawe ninaongoza watu na nikaweze kuwapeleka njia ifaayo. Bwana asifiwe. Tunashuhudia mambo makuu ya mtoto wetu kama huyu. Siku moja sijayafanya, utakuja kuyashuhudia. Msichana ambaye aliweza kuleta huyu mtoto wetu ambaye ni Batista Situma, aliweza kutoka kule sehemu ambayo yaitwa Luhya, akaweza kupendezwa na ukoo huu wa Basakali, akatuletea binti mzuri kama huyu, akapendezwa na kijana Alex kutoka kule Muyehe. Wameleta uzao ambao Mungu ameweza kuupenda. Aliyeanzisha jambo nzuri kwa huyu msichana pamoja na kaka Alex, tunajua anaenda kulikamilisha. Bwana asifiwe. Mimi nimetunukiwa safari hii kuitwa mjomba. Tuko wengi kutoka Luhya, lakini wengi bado hawajafika. Na ninajua ya kwamba yale ambayo ninaenda kuyazungumza haya ni baraka juu ya hii ndoa. Msichana wetu, mahali utembeapo ukaweze kung'aa. Kijana Alex, mnapofanya kazi hii mkaweze kung'aa. Tunajua ya kwamba katika Bwana mambo ni shwari. Hocha masika. Kulinende ba mai. Okay.
Katika wote ambao wamehudhuria ugeni huu, na wasalamia kwa jina la Kristo. Ni wazima. Mimi ni ndugu ya Alex wa Batukwika, na kutembea kwetu tumekuja ili tuhalalishe, tushuhudie kwamba mtoto Alex na shemeji yangu wanakuwa kitu kimoja, ili boma na jamii iendelee. Kwa hivyo Alex, ulifanya vizuri kuchagua kwa Basakali, kwa sababu ukifuata vizuri utapata kwamba baba yetu Kikwamet wakati mmoja alikuwa na mama Msakali. Kwa hivyo Alex amefuata tu unyo. Shemeji, umefanya vizuri kukubali mtoto wetu, na Mungu awalinde. Hii ndoa yenu ishike, ili watoto ambao mnalea walelewe katika jina la Kristo, ili tuwe na jamii endelevu kama nyinyi wenyewe. Kwa hayo machache, na washukuru wote, na ninaitwa Henry Barasa Kikwamet. Asante sana.
Nataka kumleta ndugu yetu ambaye pia ni mkubwa kwa familia yetu, ndugu Julius, karibu. Pigia yeye makofi anapokuja. Haleluya.
Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Tutachukua fursa hii madhabahu ya mfunyazi akiwemo apostoliki na mapastors kwa wale ambao wamekuja siku ya leo kushuhudia hii harusi ama hii pre-wedding na wageni wengineo, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo tena. Mimi niko na furaha mingi. Mambo mengi tutaongea siku nyingine ambayo inakuja hapa mbele. Wakati kama huu tumekuja kama semina tuweze kusoma kile ambacho kinaendelea. Umejua si rahisi mambo ikuwe jinsi ilivyo. Society inapongeza bwana harusi akiwa ndugu yangu na pia harusi Pamela kwa maandalizi na hali ambayo mlikubali mkasema ikuwe jinsi ilivyo. Sisi tunamuombea mshikane ilivyo hivyo, kwa maana Nyinyi kwa hiyo njia ambayo mlichagua ni njia ambayo ni njia safi, njia nzuri. Sisi hatuna mambo mengi siku ya leo. Letu leo kuja hapa, tulikuja tu kushuhudia na kuomba wasakali waweze kukupa msichana wao ambao ni Pastor Pamela, kwa maana tulikuwa tujaomba kirasmi, lakini leo ndio siku ambao tumekuja kuomba. Sasa wasakali, hiyo ndio maombi yetu. Sijui kama mtakubali mkupea ama namna gani. Tumsifu Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi vile ndugu amesema, mimi ndio kijana mkubwa kwa familia ya kina Alex, Alex akiwa mtinda mimba. Kwa majina anajulikana kama Julius Wanyama. Mungu wa amani awabariki.
Thank you so much, Bwana Julius. Nataka kuleta kuna mtu mmoja ata represent wale sisters wengi walikwama kwa basi na wakifika ni sawa. Nimemuona dada yetu Helen kuja ongea jambo juu ya jamii hii ya ndugu yetu na shemeji yetu Pamela. Atafuatiwa na wake zetu, kuna wake zetu wawili pale, Madam Akineta na Mama Roda, hao watafuata baada ya Helen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ese sima esiku ya luno lukali sima papa Wele owandayile esiku ya luno yabanga efanana eriri seri rahisi ta. Ne esese sima basakali nende batukwika khukhwicha khuwambana ano khulomalome likhuwa lili lilala khubela mulosi wase oyuyu mulamwa yani nolonya wechile kirasmi. Karibu karibu batukwika na Alex papa otilile elala khekhubeya kirasmi sikali bali bele wabeya ta nono khekhubeya kirasmi mukhaye wefwe ache nga acha akhufukile busuma mulamwa karibu efwe khubele khwicha lakini basi yaanda nono ese nakhatimakho sa nepikipiki khwechile khwolile lakini hata bosi bali khungila Wele papa alikho abawongosa balecha bole khumatiti akosa mwene kamasina nangwa Ellen Wanyonyi omukhana mutukwika omululeti mwene.
Mungu zishuke kwa neema zako, Mungu awajalie maisha mazuri, muishi kwa amani siku zenu zote. Tumsifu Yesu Kristu. Nakwambia nimefurahi. Unajua nikiona hivyo, najua sasa watu kuika msifanye mchezo. Neno la Mungu ndilo la kwanza. Mimi nikiingia kwa hiyo boma hakukuwa na neno. Lakini mimi nashukuru Mungu. Hey, hata siwezi nikaendelea kuongea, nitaongea siku nyingine. Mzee wangu hakuweza kufika, alitamani kufika na hakufika. Lakini mimi nasema tu shikilia hapo. Mambo ya Mungu. Yaani ukikaa ndani ya Yesu unasikia raha ndani mwake. Kwa sababu mimi ni Mkatoliki ndio, lakini nikikaa ndani ya Yesu huwa najisikia niko na raha. Kitambo walikuwa wanasema Katoliki hawana Roho Mtakatifu. Roho iko ndani ya kila mmoja anayemtumainia yeye. Na mimi nafurahi Pastor Pamela, yani nikisikia nikikuita Reverend, I'm so happy. Unajua mkikaa kwa boma, mkipigana vita za ulimwengu huu, kila kitu inakuwa sawa. Na mimi nashukuru kwa sababu umetenda mambo yaliyo mzuri. Shemeji, shikilia hapo. Nani alijua itakuwa vile imekuwa?
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina ni Emmanuel Wanjala Kimakudi. Alex ni best wangu wa damu wa damu. Madam, Ewe omulayi wambololikho yomanya wele mana amba. Asante. Wele akhuwe chikhabi aendelee khumwa malambekho sesi sesifwane keri speaking. Asante ko.
Timu yetu ya Nairobi, Wakristo wote wa Chwele, familia, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Rogers ama kipenda Jaluo moja. Alex ni ndugu yangu kabisa, tangu watoto hivi tulijuana Alex nikiwa primary, na Alex amekuwa rafiki yangu ya karibu, na namshukuru Mungu kwa sababu umbali mwenye ametuleta hakuna mwenye angetutambua hii Kenya. Namba 2, shemeji yangu huyu nampenda sana. Shemeji tukijuana mara ya kwanza nilikuwa nimevunjika mguu. Shemeji aliniombea akanipa tumaini na nikampenda mpaka wa leo. Kwa hiyo timu yetu ya Nairobi, mkipanga Nairobi tunakuanga tuko pamoja Chwele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku hii tumesema ya kwamba inyeshe isinyeshe, lazima nishuhudie, na tumeanza tu safari Nairobi, mtatuona tunakuanga timu. Sasa hii tumekuja tu wawili na ndugu yangu hapa. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali mko fanya tu hivi. Asante. Mimi sina mambo mengi. Leo ni furaha tunamwesini. Mimi ona sasa vile niko. Matope tupu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kusherekea, nikule, nishibe. Sina mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Shemeji, asante sana. Jemo. Si naitanga Jemo, hii anasema Alex. Sisi ndio huwa nauza vitunguu hapa Chwele, shemeji akikuja. Vitunguu mnakulanga watu wa Nairobi, natoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na store kubwa sana hapo Chwele. Mkitoka hapa mkuje hapa mchukue vitunguu muende mkule. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi sasa mambo mengi.
Sana Mai, Mungu akuongeze. Kitu kizuri kweli kinatoka mbali. Tumeshukuru Mungu na hii ni baraka. Asanti sana, Mungu awabariki. Jina ni Grace.
Wapi kelele za Reverend? Wapi kelele za Pastor Alex? Wapigie vigelegele? Amen. Apostle, watumishi wa Mungu wote ambao wamekaa, wachungaji, familia, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nataka nikaweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu na wema wake kutuongoza na kutuleta hapa na kukuleta na wewe pia ambaye umekaa ili ukaweze kusherekea pamoja na mama yetu Reverend Pamela pamoja na Pastor Alex, ukaweze kushuhudia baraka hizi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaongea mengi, lakini nitasema ya kwamba mama Reverend Pamela pamoja na mchungaji Alex, siku hii ni siku ya baraka na ni siku ya uanzilisho wa baraka katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuja tu kwa sababu tunajua kwamba Mungu alikuwa ameandaa siku hii ikawe vile ilivyo. Usiangalie vile umenyeshewa, ni baraka zimekukumwagikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo majina yangu naitwa Mchungaji Collins, ambaye nafanya kazi na mama Reverend Pamela na niko tu pale chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaposherehekea hivi najua ya kwamba kuna watu pia watasherehekea kwa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo nimekuja kujifunza kwa sababu yangu iko hapa mbele, si mbali. Tulikuwa tunaombea mama yetu na tukasema, mama, tutangulie, maliza hii maneno, tupe baraka na sisi pia utuunganishe, tukae katika ndoa ambazo ni halali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwangu ni furaha iliyo kubwa kama mchungaji, kwa sababu najua kwamba mama yetu ametufungulia njia na
Sasa naona Mai amefungua njia. Sasa hata ukatai, apostle ako tu hapa. Tunasema tu apostle tusogeshe leo tarehe alafu ufanye maneno. Lakini pete hatujabeba. Hapo ndio shida iko. Keki bado. Sasa apostle wewe utakuja tu Nairobi. So na si mbali sana. So Reverend, mimi just wish you well. Pastor Alex, I wish you well. Yeah. Sasa hata useme unarudisha mguu nyuma, tunavuruta tu na nguvu.
Kuna pastor hapa amesema hiyo jamii yenu hiyo lazima tuangalie vizuri. Sasa tukirudi Nairobi ni wa kuangalia tu jamii na tunasonga mbele. So I think with all those few remarks, ni heshima kuu nialike kanisa ya nyumba ya Mfinyanzi.
Asifiwe. Wacha nishukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Pamela, wacha nishukuru Mungu kwa sababu yako. Kumbe wewe ni kiongozi njema. Amen. Kama kiongozi akitangulia kuonyesha a good example to others, so is a right leader. Amen.
Salamia jirani kwa siku kuu ya furaha. Muulize kama amefurahi. Haleluya. Nataka nishukuru Mungu ni kwa ajili ya hii siku na wale wageni wetu ambao wametukaribisha na kutupangia. Haijakuwa rahisi. Najua ya kwamba imempendeza Mungu tuwe jinsi tulivyo. Naitwa Pastor Kennedy Juma, nahubiri katika kanisa la Intercessory Healing Ministry. Nimealikwa hapa na mchungaji Geoffrey kwa upendo wetu. Tukiwa huku pia sisi ni marafiki. Najua ya kwamba tukija Nairobi tunajua ya kwamba njia hukwama kwa nani? Kwa rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Omwami afume. Khusima lukali bake ni befo kwa ujumla, na hili tu si kuhubiri, ni kuwatia tu moyo kwamba Bwana asipoujenga mji, unapojenga unafanya kazi bure. Ninashukuru kwa sababu tayari wageni wetu walishamtangulisha Mungu, na Mungu wakati alitangulia ndio maana amewafanikisha hata nasi tunasoma. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni wewe Bwana. Inua tu mikono mwambie Bwana ni wewe. Baba, hakuna kama wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Baba, hakuna kama wewe. Oh, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Usiniache. Baba, inua tu sauti yako mwambie Bwana ni wewe. Hakuna kama wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Rejoice in it.
Ambayo Bwana ameifanya ili kwetu sisi kuifurahia.
We are excited to be in the presence of the Lord.
Tumefurahi sana kuwa katika uwepo wa Bwana
And thank you, and all the glory goes back to Him.
na shukrani zote zinamwendea Mungu.
I want to thank you for coming.
Nataka kuwashukuru kwa kuja kwenu.
I want to thank each and every delegation that has come.
Nataka kushukuru kila mmoja wetu aliyefika.
You are so special.
Ninyi ni watu spesheli.
You are part of the guests of this day.
Ninyi ni mojawapo kati ya wageni waheshimiwa wa siku hii.
We appreciate you as a ministry.
Tunawatambua nyote katika kama huduma.
On behalf of Reverend Pamela and Pastor Alex.
Kwa niaba ya Kasisi Pamela pamoja na mchungaji Alex.
It is their day.
Ni siku
And the Lord has done it.
Ambapo Bwana ameshaifanya.
Allow me to give my wife a chance to speak.
Niruhusuni nimpe mke wangu nafasi.
Wengi kutamani ndoa. Bwana sifiwe. Na ndoa si ndoa tu, lakini ndoa ambayo inamngojea Bwana. Bwana sifiwe. Nimetiwa moyo na nimefurahi na nina
Sick person so that they can do an operation.
Kuna ukaguzi fulani ambao wanafanyia mgonjwa ili kuweza kutekeleza upasuaji.
So here God takes Adam into bed to sleep.
Hivi Mungu anamchukua Adamu na kumweka kitandani ili alale.
The Bible says that it was a deep sleep.
Biblia yasema kwamba ulikuwa usingizi mzito.
And God came to Adam and removed one of his ribs.
Na Mungu akamjia Adamu na kutoa ubavu mmoja.
Now, while he that rib,
Hivyo wakati aliutoa huu mfupa,
he took flesh
akachukua nyama
and filled the place where he removed the rib from Adam.
Na kujaza nafasi ambapo mfupa ulikuwa umetoka.
So the Bible says that
Biblia sema hivi,
after working on the rib,
baada ya kufanya kazi ule ubavu,
God making the rib to become flesh,
wajua Mungu kufanya ubavu na kuwa nyama,
there was a process that this bone went through.
kulikuwa na mchakato ambapo huu mfupa ulipitia.
There was crushing,
Kulikuwa na kusaga,
there was pressing,
kulikuwa na kusukuma.
there was some work that God did unto this rib.
Kuna kazi kuu ambayo Mungu aliufanyia ubavu huo.
Definitely, he brought the man.
Bila shaka akamleta mtu,
He awoke Adam.
akamwamsha Adamu.
And before Adam,
Na kabla ya Adamu
there was this person
palikuwa na huyu mtu
that resembles him.
ambaye alifanana naye.
And when Adam woke up,
Na wakati Adamu aliamka,
the Bible says that
Biblia sema hivi,
he was joyous.
alikuwa amefurahi,
He was in amazement.
alikuwa kwenye mshangao,
He was in a surprise,
alikuwa katika mshtuko
looking at someone who resembles him.
kwa alipomwangalia mtu anayefanana naye.
That was the excitement that Adam had.
Huo ilikuwa furaha ambayo Adamu alikuwa nayo.
So he immediately said, "This is the bone of my bone
Hivi akasema kwamba huu ni mfupa wa mifupa yangu
and the flesh of my flesh.
na nyama ya nyama yangu,
So she shall be called woman,
yeye ataitwa mwanamke
because she is from man."
kwa sababu ametoka kwa mwanaume.
Those who went to school,
Wale waliokwenda shule,
when you add an S to something,
wakati unaongeza S kwa kitu,
it will make a plural.
italeta wingi.
So this Adam, he was a he.
Hivyo Adamu alikuwa ni yeye.
Then God, after making this woman from Adam,
Hivi Mungu baada ya kumtengeza huyu mwanamke kutoka kwa Adamu, baada ya kutoa ubavu,
after removing the bone, God made a she.
Mungu akamfanya yeye.
So he was added to an S,
Basi pale kukaongezewa S,
and it became she.
na basi akawa mwanamke.
That is multiplication.
Hapo ni kuongezeka.
Remember in Genesis 1, God gave man authority to dominate.
Wakumbuka katika sura ya kwanza Mungu alimpa mwanadamu nafasi ya kutawala,
And he was told, go and multiply.
na akaambiwa kwamba nenda na ukaongezeke.
So a seed has been planted.
Hivyo mbegu imepandwa.
Adam going to sleep.
Adamu kwenda kulala
It is as if a farmer is going to plant a seed in his or her farm.
ni sawa na mkulima kwenda kupanda mbegu katika shamba lake.
This means that in order for a seed to germinate,
Inamaanisha ili kwamba mbegu iyote
it must be sown.
ni lazima ikapandwe,
And after sowing, it has to die.
na baada ya kupandwa ni lazima ife.
So God giving Adam deep sleep.
Basi Mungu kumpa Adamu usingizi mzito.
In sleep, many times, always we die.
Katika usingizi mara nyingi tunakufa.
Whenever you have slept, you will never know what's going on.
Wakati unapolala haujui ni nini kinachoendelea.
So God gave Adam deep sleep,
Hivi Mungu akampa Adamu usingizi mzito
and he harvested a rib from him.
na akavuna ubavu kutoka kwake.
The Lord sowed Adam.
Mungu alimpanda Adamu,
In deep sleep, he died.
alimpanda katika usingizi mzito, alikufa.
Then there found a woman.
Hapo pakapatikana mwanamke
That is multiplication.
ambapo ni kuongezeka.
We are serving a covenant keeping God.
Tunamwabudu Mungu anayeweka ahadi.
He had promised Adam that go and multiply.
Alimwahidi Adamu ya kwamba nenda ukaongezeke.
So now God has brought this beautiful thing before this man.
Hivi Mungu ameleta hichi kitu kizuri mbele ya huyu mtu,
And the man is joyous because of the good thing that God has given him.
na mwanamume amefurahia kwa sababu ya hiki kitu kizuri Mungu amempa.
So today we have come to celebrate
Hivi leo tumekuja kusherehekea
the good thing that God put before Pastor Alex.
kitu kizuri ambacho Mungu alimwekea mchungaji Alex.
So the family of Basakali, you are so precious.
Hivyo watu wa ukoo wa Masakali, ninyi ni watu wa kufurahia.
Thank you for the blessing of having.
Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Wachendeleyala matukha manji niwibisa musilima iwe ndelo papa wanje akhulanganga amba khuyola nyola buwonia iwe akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Okanakananga mumaparo mbuno chakire hena Yesu no mulindi wa bosi amba khuyola nyola khusosa. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Abandu bose makhono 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 khu Yesu. Abamama ebikalakala ebyosibala bibiranga, ebilayi byosi bibiranga. Yesu nolwanda lwa toto ombokha khu Yesu orakwata. Ise ndatinyilila mu mwami, toto ndatinyilila mu Yesu. Ndaombokha khulwanda olutinyu siritsanga kata olutseka. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Amba, amba, Ebinyenye mama chinjokha chefwe chosi khusamba endelo lisala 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 lirero mulembe lisala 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 masele kosi ndelo khusambe toto lisala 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 lya toto liyoninja mama amakhana khu Yesu lisala lirero khuwonya elisala toto khusale toto khusale elisala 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 lisala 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 lya toto lisala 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 elisala lisala lisala khusale khumwami wefwe lirero akhulanganga akhulanganga Yesu akhulanganga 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 Yesu akhulanganga wachendeleyala matukha manji akhulanganga muselima yuwe ndelo papa wanje akhulanganga Yesu akhulanganga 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 Yesu akhulanganga wachendeleyala matukha manji niwibisa muselima yuwe ndelo papa wanje akhulanganga amba khuyola nyola buwonia iwe akhulanganga akhulanganga Yesu akhulanganga.
Nami pia nataka kumshukuru Mungu. Siku ya leo imekuwa siku ya baraka kwangu, imekuwa siku ya baraka kwa familia ya Mzee Peter Situma pamoja na marafiki. Kwanza sana sana nataka kushukuru Basakali, Batukwika, kwa kila mmoja ambaye umechelewa kukuja mahali hapa, kanisa letu la Nyumba Mfinyanzi, baba yetu Apostle, mama Apostle. Tunataka kushukuru Mungu tukisema asanteni sana, Mungu awabariki. Yesu asifiwe. Nataka kusema asante sana, maana Biblia inatuambia kwamba ukiomba, ukitaka kitu kizuri, ukimwomba Bwana anakupa. Haleluya. Na mimi niliomba Mungu akanipa kitu kinachofanana na mimi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata amening'orozea akaniambia tuharakishe, tukifika nyumbani yeye anaenda kukoroka sapa. Haleluya. Nataka kumshukuru Mungu maana ukiomba kitu kizuri Mungu anakupa kitu kizuri. Amen. Naomba Mungu tukimaliza watu wa Nairobi waende Nairobi, alafu mimi na mume wangu tuende tufanye hiyo kitu. Mtu aseme amen.
Sifiwe. Nachukua nafasi hii kushukuru shemeji wangu, mandugu zangu na marafiki jirani. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Nimekuwa rasmi kwa hii boma. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mtihani nimeanza, nitagraduate 2029. Nilikuwa nakuja usiku lakini nimekuja mchana. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu sana umbali ambao tumetoka, na huu Mungu anaweza. Ukitambua Mungu, hakuna jambo litakuwa ngumu kwa maisha yako. Kwa familia yetu wokovu ilikuwa kama kitu kingine, haikuwa rahisi. Na vile mimi ndio mtoto wa mama wakati ule, lakini tulipomjua Mungu.
Siku ya leo ni mara yangu ya kwanza kufika huku. Sijui inaitwa Luanda ama inaitwa Chwele. Mimi natoka West Pokot, lakini mimi natoka Elgeyo Marakwet, nilioleka West Pokot. Nashukuru Mungu sana kwa kupatikana mahali hapa, ni kwa sababu ya sherehe hii, ni kwa sababu ya sherehe ya kiungu.
Naitwa Reverend Ruto Christopher, na zaidi ya yote napenda Yesu, na nasema asante kwa kila mmoja ambaye amehudhuria sherehe ya rafiki yetu leo. Ndugu Alex ni ndugu mzuri sana na rafiki yangu. Nikasema siku ya leo singeweza kukaa, Bila kukuja sherehe kama hii. Otherwise ni siku ingine kubwa. Mimi najulikana kwa vitu mbili tu, ya kwamba kwa mambo ya mapenzi mimi najua kupenda mwanamke sana, na mimi napenda kudance kabisa, lakini ilifika mahali.
Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Wachendeleyala matukha manji niwibisa musilima iwe ndelo papa wanje akhulanganga amba khuyola nyola buwonia iwe akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Okanakananga mumaparo mbuno chakile hena Yesu nomulindi wa bosi amba khuyola nyola khusosa akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga.
Transport hawajamaliza, lakini viti sita, dining set is complete. Tukikuja ng'ambo, tukikuja Malinda Baluleti, hatuna shida mahali pa kukaa. Viti nakuja kamili. Asante sana. Fungua twende.
Hao wanacheza kama hao. Hao wamecheza kama hao. Ah. Thank you so much. Masakali watu wa sana. Sawa. Hapo sawa. Hapo wanaaga msichana rasmi. Hey. Thank you so much. Masakali, nyinyi ni watu wa power. Thank you so much. Masakali watu wa power. Hey. Hii inaitwa powerhouse. Thank you so much. Bakifika sasa mwanze kujipanga.
Anasema mtoto lazima alime.
Haya, kwa sababu na mkhwasi Alex hapa Malinda kuna shamba. Hii ni kusema kuwa wasakatisi khubechanga wakarata. Pastor waulile emukunda chinyenyi chibeyo. Khukhecha balimbo nachile khusaba wanano chinyenyi ta. Lichembe niye litila. Tila haya. Nimunjila khwikhala mukhwasi kamandu munju ta. Efwe basakali basicha basafi. Simulala bila nang'ara. Haya, nyumba iko aje? Haya, kifagio ndio hiyo. Haya, tukishafika mgeni yeyote, wewe ni wakupigia watu sasa. Ewe mukhaye akhayila bantu. Batu kwika baluleti yakanira. Omusakali nekeche yakanira. Chirani nekeche mulyango khaturenjala ta. Bifuria bino kumkango bali khuyubirira sa mulyango mbona amakhubana. Mukhwasi akhekhala nenjala ta. Chunga mukhwasi. Si ndio? Chunga bamulawo. Bifuria bisi. Haya. Akhekhala busa embewo enje yanyireri eche safari mbo mwana khana bile nchile khwima bibewo na a echai imenya mutamosi wamuta. Si ndio? Asante. Yakani. Haya. Munji umwomo kamechi mboni endere khana bele kamechi musikombe khana a kumupira nikwo kuyaye. Haya. Mukhwasi nga nakhomela ali kumubili okumendeine bulayi. Nono bufu bubukusu bwe kamayindi kimioko bikhawa munju ta. Wawulile endubi niye inoramo ngomukhana wa mamungo mubasakali. Ndubi niye. Nono bulo bwobwo khung'ona niyo ng'onela enyikhana niyo sesela wang'ona. Mbonja khusaba wa mama nano efwe lusabese mubasakali ta. Ali mukhwasi lutelo lulu ng'ona bindu byo polepole nebacha basya mukhwasi buyusi bomutamosi ta. Asante. Khupa khuche.
Ahulanganga, ahulanganga, Yesu ahulanganga. Ahulanganga, ahulanganga, Yesu ahulanganga. Wachendelea matukha manji niwibisa muselima iwe ndelo papa wanje akhulanganga amba khuyola nyola buwonia iwe akhulanganga, ahulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Okanakananga mumaparo mbuno chakirehena Yesu no mulindi wa bosi amba khuyola nyola khusosa akhulanganga, ahulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, ahulanganga, Yesu akhulanganga. Abandu bose makhono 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 khu Yesu. Abamane likalakala. Ebyosibala bibiranga, ebilayi byosi bibiranga. Yesu nolwanda lwa toto, ombokha khu Yesu rakota. Isendati.
Kata olutseka akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga, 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 Yesu akhulanganga. Amba, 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 mwesi ambe linyemye tawe amba khu Yesu we toto chinjukha tawe khusambe toto mulembe amasele kosi ndelo khusambe haya haya baganga tawe mama mbe mwesi we emisala chenywe chosi ndelo khusambe niwenya khuwonya amba khu Yesu wanje niwenya mulembe niwenya khusosa mama yo abana mwesi ambe abapapa abamama yo lisala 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 aiya lisala lisala lirelo buwonya toto khusale khwesi khulekhe binyemye amama chinjokha chefwe chosi khusambe ndelo lisala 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 lirelo mulembe lisala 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 amasele kosi ndelo khusambe toto lisala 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 lya toto liyoningia mama amakhana khu Yesu lisala lirelo buwonya elisala toto khusale toto khusale elisala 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 lisala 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 lya toto lisala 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 elisala lisala lisala akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga, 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 Yesu akhulanganga. Wachendeleyala matukha manji niwibisa musilima iwe ndelo papa wanje akhulanganga amba khuyola nyolo buwonya iwe akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga, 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 Yesu akhulanganga. Okanakananga mumaparo mbuno chakile hena Yesu no mulindi wa bosi amba khuyola nyolo khusosa akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga, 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 Yesu akhulanganga. Abandu bose makhono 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 khu Yesu abamama ebikalakala ebyosibala bibiranga ebilayi byosi bibiranga Yesu nolwanda lwa toto ombokha khu Yesu orakwata ise ndatinyilila mu mwami toto ndatinyilila mu Yesu ndaombokha khulwanda olutinyu siritsanga kata olutseka akhulanganga.
Lyosi khusambe ndelo lisala. Lisala, lisala, lirelo mulembe lisala. Lisala, lisala. Amasele kosi ndelo khusambe toto. Lisala, lisala, lisala lya toto liyoningia mama. Amakhana khu Yesu lisala lirelo buwonia. Elisala, toto khusale, toto khusale. Elisala, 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 lisala, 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 lisala lya toto lisala. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Wachendeleyala matukha manji niwibisa musilima iwe ndelo papa wanje akhulanganga amba khuyola nyolo buwonia iwe akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Okanakananga mumaparo mbuno chakile hena Yesu no mulindi wa bosi amba khuyola nyolo khusosa. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Abandu bose makhono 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 khu Yesu. Abamama ebikalakala ebyo sibala bibiranga, ebilayi byosi bibiranga. Yesu nolwanda lwa toto, ombokha khu Yesu orakwata. Ise ndatinyilila mu mwami, toto ndatinyilila mu Yesu. Ndaombokha khulwanda olutinyu, siritsanga kata olutseka. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Amba, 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 mwesi ambe. Liliene tawe amba khu Yesu we. Toto chinjukha tawe khusambe toto. Mulembe amasele kosi ndelo khusambe. Haya haya baganga tawe mama mbe mwesi we. Emisala chenywe chosi ndelo khusambe. Niwenye khuwonia amba khu Yesu wanje. Oh, niwenye mulembe, niwenye khusosa mama yo. Abana mwesi ambe. Abapapa abamama yo. Isolo, isolo, lisala, aiya lisala, ea. Lisala lirelo buwonia toto. Kusale Lisala lya toto kusale khu Yesu we. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Wachendeleyala matukha manji niwibisa musilima iwe ndelo papa wanje akhulanganga amba khuyola nyola buwonia iwe akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Okanakananga mumaparo mbuno chakire hena Yesu no mulindi wa bosi amba khuyola nyola khusosa. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Abandu bose makhono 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 khu Yesu. Abamame bikalakala. Ebyo sibala bibiranga, ebilayi byosi bibiranga. Yesu nolwanda lwa toto, ombokha khu Yesu orakwata. Ise ndatinyilila mu mwami, toto ndatinyilila mu Yesu. Ndaombokha khulwanda olutinyu, siritsanga kata olutseka. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Amba, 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 mwesi ambe. Liliene tawe, amba khu Yesu we. Toto chinjukha tawe, khusambe toto. Mulembe amasele kosi ndelo khusambe. Haya haya baganga tawe mama mbe mwesi we. Emisala chenywe chosi ndelo khusambe. Niwenya khuwonia amba khu Yesu wanje. Niwenya mulembe, Manji niwivisa musilima yuwe ndelo papa wanje akulanganga amba kuyola nyolo buonya